Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Guys, vile mnaniona hapa hivi, nimeingia kwa street man na lazima tutegee kutegea, si ndio? Tuone kama tutaweza kupata hawa watu. Aya. Kuna certain couple nilikuwa nimecheki hapa inakuja hivi. Je, lazima upimie pimie tuone kama huku watu wana cheat ama mambo iko namna gani. So my people, lazima tuangalie tusafishe mtaa ama ni aje? Yeah, na kama unapendezwa na hii content, make sure umepiga likes tukisonga. Kuna watu na cheki hapa, kuna wengine na cheki pale kando, na lazima tujaribu tuone venye mambo iko kwa ground. Unaweza stukia kila kitu iko sawa, kumbe haiko sawa, si ndio? We, hawatafika saa ngapi? Kwanza ule mzai namuona na mtoto. Hey, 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 hey. Director unazoom huko, kuna couples na cheki huko, kuna ingine naona. Hey, acha tuone venye mambo itakuwa. Hey. Wow, wow, wow. Leo lazima tufanye 1 2. Leo lazima tufanye 1 2. Eh? Eh. Noma noma. Yaona kama wanaenda hivyo. Acha nijaribu nione venye itakuwa. Acha nione venye mambo itakuwa. Eh? Kuna couples mbili hapa. Kuna moja iko ile side. Which is which? Eh? Wale wamedivert, wale wamesimama huko. Eh. My people. Tunachokoza couples gani hapa sasa? Eh? Hao wamedivert, wale wamesimama pale. Director, sijui kama tutasonga huko ama itafika. Eh? Sauti itafika kweli? He. Lazima tuide kuida kuida kuida. Habari zenu? Hey. My people, my people, my people.
Kana 5 mwene uma 550.
Acha nijaribu. Director, ni kama utanisongea.
Eh?
Habari zenu? Kuna ingine inapita hapo. Sijui kama ni hawa tutafuata. Yeah. Lazima tuwafuate guys. Hata wakienda majuu tunaenda huko. Director, hata wakienda majuu tunaenda majuu. Habari zenu?
Salama sana.
Ni aje?
Poa sana.
Yes, I'm David eh. Na mimi ni mgeni hapa. Nauliza uliza watu pale ni kama hawaelewi huku sana. I think wamehamia hapo juzi. Yes, mkoaje?
Tuko wazima, tunashukuru.
Yes, sasa mimi nimesumbuka sana. Hata nilikuwa nimeketi pale nimechanganyikiwa. Nilikuwa nauliza kwa chief ni wapi ukiwa hapa?
Kwa chief?
Nataka nifike kwa chief eh. Na ni kama watu huku hawajui kwa chief. Kwani watu ni wageni hapa ama ni vile watu wanakuja wanahamu wanakienda?
Hapana. Kwa chief hata ni huko nyuma wametoka.
Okay.
Kwani hukuona bendera?
Wacha niseme sijaiona kwa sababu wakati nimepiga ile kona nimeacha gari yangu pale juu.
Okay.
Yeah, iko na mizigo fulani hapo. Nilikuwa nafaa nipeleke kwa chief. Na sijui haswa ni wapi. Mnaweza mkanieleza ni wapi?
Hivyo tu unaona hivyo tu umekuja.
So nitarudi tu hivyo.
On your left unaona bendera.
Okay.
Unajua hata kwa chief mtu ashindage akiuliza. Si unaona bendera unajua.
So ni hapa tu karibu.
Hata ni hapo tu nyuma tu kiasi.
Nilikuwa nadhani hata ni mbali. So nikienda tu nipige chenga hivyo napata niko kwa chief.
Ukienda tu hivyo on your left side utaona tu bendera.
Oh, ni hapa hapo nyuma.
Ukiona tu bendera ujue.
Shukrani sana kwa sababu nimeenda hapo. Kuna something kuna watu tunaenda tukipea pesa. Na hii ni kampuni ambayo imeintroduciwa juzi inaitwa Judas Investment.
Inapeana pesa. Imelaunchiwa juzi na serikali ya Italy. Inaenda inapea wana couples, watu ambao wana date, watu ambao wako kwa ndoa. Sasa kuna venye nimeambiwa kulikuwa na mkutano ya chief ya familia, watu wenye wako na familia. So wacha niende nichukue pesa pale, nipeleke hapo niweze kupea hao watu.
Sorry, hapo siku understand vizuri. Yaani watu wako couple ama watu wako married
Yani watu Tunapeanga watu wenye wako kwa ndoa
Watu wenye wako kwa ndoa.
Oh, kama sisi, kama mimi na mke wangu.
ama watu wana date. Aya, huyu ni mke wako?
Eh, huyu ni mke wangu.
Aya, this is your wife.
Yes.
Yeah, sasa hao ndio tuna
Naitwa Kemita. Naye anaitwa Mama Joyce.
Unaitwa Kemita.
Yeah.
Naye ni Mama Joyce.
Yes.
Sasa okay, na yeye jina yake ni Oh, Ruth.
Unaitwa Ruth.
Sasa sisi wacha niende nipee wale kwanza, kwa sababu nyinyi naona mlikuwa na shughuli zenu, ni kama ni kaploti mnaangalia ama ni nini?
Huku ni unajua ni vizuri kujiongea.
Kujiongea.
Mimi sikuwa nafanya kazi huku. Nimekuwa Dubai muda Muda kidogo.
Muda kidogo.
Na kuna vitu nimeinvest. Hata Mama Joyce anashangaa. Nikibonyeza zile property nimenunua hii 50 by 100, hata ingine na hata ile ingine flat unaona.
na ile Okay, Hata hapa ni kwenu?
Huku ni kwetu.
Yes.
Okay, nyinyi hata inaonekana hamuna shida ya pesa.
Si kama kuna pesa na zimefadhiliwa na wafadhili. Hata sisi tunaweza tuintroduce na pia atakuwa ni pesa mtu anaweza pesa.
Pia sisi ni Wakenya tunataka hiyo pesa.
Yes.
Lakini mimi sioni kama mtakubali pesa kwa sababu zinakujanga under one condition.
Aje?
Inakuanga two condition. Lazima kukuwe na kamera na lazima tufanye ka challenge. Sasa sijui kwa sababu mkiangalia pale kuna jamaa ameshika kamera lakini harekodi anything. So sijui kama nyinyi mnaweza kubali maybe kurekodiwa ndio hii kitu iweze kutumwa huko majuu na ndio wazungu waone ni kweli tunapeana pesa kulingana na
So sasa
Oh, nyinyi ni so hata hamwezi ogopa.
Hapana, ya nini?
So mnaweza kubali tufanye ka interview.
Yes, kama na ngiri 10 tutapata. No problem.
Okay, inakuanga 10,000 per person.
Okay, kwa hivyo ni
Lakini ndio nyinyi naona kuna venye mko sawa, nitawapea 25K. Najua hakuna haja ya kupea mtu ambaye ako na pesa zake, unampea 10,000 haiwezi msaidia.
Juu hii imetolewa like kuofa kwa watu. Si pia sisi kama tuko tukipita hiyo challenge unasema si tupewe.
Mi nitawapea hiyo 25K.
Si tufanye hiyo ni challenge gani kwanza?
Mtakubali kwenda kwa TV kwa sababu lazima hawa wenye wana sponsor hii ya Judas Investment ni wazungu na lazima waone pesa tulipea kina nani. So that's why lazima kamera itakuwa on. Kama mtakubali kamera iwashwe, tufanye, alafu hiyo condition nyingine tufanye ka challenge, haina shida. Muko sawa?
Hatuna shida. Tuko sawa.
Tunaweza fanya ka interview?
Yes.
Niambie director awashe kamera.
Yes.
We, si unipangie hiyo kamera bio bio ndugu yangu. Yes. Tunaweza songa hapa kidogo.
Okay.
Sasa kujeni hapa sasa. Pesa naona mtakula hii. Wow, huku hakuna maji.
Hakuna maji.
Ya, pako sawa. Tukae wapi? Oh, tukae hapa. Anasema tukae hapa. Kujeni, msichoke, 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 msichoke. Eh? Yes. Na mnauziwa TV hapa, mnaweza nunua TV. Ni TV ama ni radio?
Mimi nauzaga dawa ya minyoo hizo nafanya nini?
Okay.
Ah, wewe ni mtu wa dawa ya minyoo?
Mimi mtu wa kudumu.
Deworming.
Deworming.
Na mimi ni mtu wa TV.
Wewe ni mtu wa TV.
Yes.
Nataka kwenda kwa TV.
Wa, ndĩnjigĩrĩte.
Nĩ ũkuonwo, utaonwo, siwezi na ungeniambia nikuweke nilimuweke. Lakini sawa tu, haina shida, nimekupea ruhusa.
Lakini si
Don't mind.
Nimefurahi sana by the way.
Yes.
Kwa sababu nimepatana na watu wako na roho poa. Watu ambao naona ni kweli mnapendana.
Yes.
Hata venye mlikuwa mnabonga, venye mlikuwa mnakaa. Mpaka nikajipata manzi nimetamani kukuwa na mapenzi kama hii. Na kabla tuendelee, ningetaka at least mchukue nafasi uweze kusalimia watu nyumbani pale, waambie hi. Kama ni watoto, kama ni mama, kama ni nani, you have the opportunity.
Sasa paka sasa na hapa unajua kisamahani hapa si mahali tumezaliwa.
Yes. Yes.
Namba 2, hata hii property hata si unasikia hata huyu hajui.
Hajui.
Leo ndio nilikuwa namuintroducia. Sasa nikianza kutaambia watu nyumbani ati hai, alafu property zangu ziko sijui, si unaona Unaona itakuwa mbaya.
Itakuwa baya. Unaweza ukawasalimia,
Naambia tu hai tu zile tu za Yesu.
Za Yesu.
Hizo.
Yes ma'am, pia salimia watu home.
Sasa na mimi niwasalimie. Saseni. Ya, najua watu nyumbani wako sawa.
Unajua hii ni private. Eh?
Kama utaniwekea hii vizuri. Si uniwekee vizuri. Shika hii. Niwekee vizuri. Utafinya hapa.
Oh, hapo.
Niwekee hapa. Mimi sitaki niguze uanze
Oh, unajua ni vibaya.
Unaguza vitu zangu.
Unajua vitu za wenyewe haziguzagwi.
Sitaki vita. Sawa.
Yes.
Okay. Wacha nikuje hapa katikati ndio tuweze kuelewana, sio?
Sasa mzee, wakati nimeona pale, nataka tukae sisi wote tunaangalia pale, ndio at least hata wale wazungu wataona yenyewe tumepea the smartest couple in the town. Yes, sasa mimi ningetaka niweze kuwauliza swali. Kwa sababu mnapendeza, tungetaka hata at least tuweze kusikia mliweza kupatana aje mpaka mkafikia hii kiwango mmefika ya kukuwa na mali kama hii.
Unajua ukiniona, maybe unaweza ona kama mimi ni kijana.
Yes sir.
Mimi pia ni mzee. Number two, nimejituma sana.
Umejituma sana.
Nimejituma sana kitambo niende Dubai. Nilikuwa hawker. But ile tu kimiujiza miujiza nikapata
Ukajipata Ukajipata Dubai.
nikajipata niko huko. Nikajipata Dubai. Na nashukuru juu mahali nimetoka na mahali nimefika ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Hata huyu kuna zile pesa nilikuwa namtumiaga, but mambo kama za kununua property si kumhusisha. So nilinunua nikiwa huko huko. Pia hata huku kuna watu waaminifu. Kuna mtu unamtumia pesa na anakununulia hata property.
Ni ukweli.
Sasa nilipokuja nikaonyeshwa hizi building mimi nilikuwa najenga tu nikiwa huko huko, unaona ile flat
Na ni kazuri.
Hata huo hajui. Sasa leo nikamwambia hapana, wacha tu at least hata mama ajue, hata siku anakaa tu huko tu nde.
Ukamwambia
Otherwise nashukuru.
Unashukuru. Sasa swali langu lilikuwaje? Mliweza kupatanaje mpaka mkafika hiyo kiwango?
Okay. Pale mwanzoni nikiwa hawker nilikuwa nauza viatu hizi za kutembeza
Ulikuwa unauza viatu. Ulikuwa unatembeza viatu.
Huko mtaani. Nikapatana tu na huyu naye alikuwa kwa salon.
Aya, ni salonist.
Nikapatana na yeye tu ile tu nikimuuzia, nikamuuzia mara ya pili, mara ya tatu nikajipata hata nilimpee, Nimempee, Tukaanza kupendana.
Ukajipata umempea. Umempenda. Ulianza kumpea viatu.
Imagine akaninunulia mbili, but pea ya tatu imagine nilijikuta nimempea bure.
Ulipata umempatia.
Na yeye hivyo boksi zote zikaingia na ng'aa.
Aha. So madamu alibaiwa through viatu.
Huyo ametoka viatu.
Madamu, hebu tuambie ni nini ilikuvuta kwake? Nimesikia unaitwa Ruth, eh? Ni nini ilikuvuta kwake?
Yeah, jina yangu ni Ruth.
Ni hizi viatu zenye alikupea ama ni nini?
Kitu ya kwanza ilinivuta kwake, niliona that he's a hardworking man na ni mtu anaweza kaa vizuri na familia juu is somehow caring.
Ako caring.
Yeah.
Na ni kweli mtu anapeana viatu ni caring. Na ni mtu ni mutana yani. Tunasema Okay, hii safari yenu ya mapenzi saa hii mmetembea kwa muda gani?
Yes.
Nao tumetembea tembea juu ni kama miaka 10 na.
Miaka 10 na. Wow. How many years? Exact years?
Mi? Ya, ile ya ndoa.
Mmekuwa naye kwa ndoa.
Kwa ndoa tunaenda 19.
19 good years.
Yes.
Yeah.
Wow. Yenyewe manze, tunapata information from the experienced couple, right? Sawa. So kwa hii safari sasa ya mapenzi, ulienda hadi ukajipata kwake, ukakuwa sasa wewe ni mwanamke wake.
Unajua inaanzanga ile kuongea kuongea kidogo, tena mnapata like mpaka mko na ile ya kumeet kidogo kidogo, hata ukifika huko huko ujuangi unapata tu like ushaingia.
Unajipata ushaingia, usha fall in love.
Si ndio? Unajipata tu umeingia huko kwake.
So ni kumaanisha mlioana 205?
In fact, mambo sasa za madating na nini nini tulianza 02 officially, tukapata ndoa sasa 05.
That's allowed 20 ni 15.
Yeah, tuko sisi ni wa sisi
So ni kumaanisha
Tumekaa
sisi kwa ndoa sisi ni wenyeji, sisi si ati wakuja. Hapana, sisi ni wenyeji.
Na sasa mko na watoto? Mko na watoto wangapi?
Tuko na watoto wanne.
Wanne. Watabue pale kwa kamera, maybe wata watch hii video waone mom na dad. Watabue majina.
Tuko na Joyce, tuko na Mark
Na Ruth.
Joyce, Mark,
Na Ruth.
Na
Ah, sorry.
Ruth ni huyu. Haujui watoto wako.
Hapana, ni vile anapenda jina Ruth, so tuka happen kukua pia sisi tumepata kama mtoto kanaitwa Ruth.
So kuna Joyce, Mark na Ruth na Siko.
Kuna Joyce na Ruth na Shiko.
Shiko.
Yeah.
Wow, I love them. Pahali penye wapo mumesalimiwa na mom na dad. Ni mimi nawafanya interview naitwa SD, si ndio? Sasa ningetaka pia niweze kuwauliza kwa hii relationship yenu, Kumekuwa na challenge zenye mnaweza taka kushare in the public
Yes. Kwa ndoa, kwa familia yetu.
kwa hii familia sasa, hii ndoa yenu?
Sisi ni wangwana, sisi ni wangwana.
Hakuja kuwa na challenge?
Babe ni mngwana. Sisi hatunaga hiyo shida. Maybe ya kuambia mashawa ikuwa na taswiswi, mimi pande yake sinaga hiyo, nakuwa ni sure bet.
So kama ni chakula inapatikana on time.
Sasa, sasa na kama ni pesa za kukula, si nilikuja naye.
Oh, ulikuja naye.
Hiyo sio shida.
Mam, wacha wanawake wanakuwaga wamevumilia mashida mingi sana. We mam, hebu tuambie shida ambazo unapitia kwa hili ama challenge zenye unapitia kwa hii relationship yako ya ndoa.
Kwa hii dunia, you know nobody is perfect.
Yes, true.
So sometimes napata kuna challenges hapa kule, but kama bado mnapendana na kuna ile kitu mna focus, unabidi tu na focus hata kama challenges zitakuja.
Yes. You know one thing, eh? Hata kama kuna hizo challenges sometimes tunasemanga it is good to share them. You just share them openly kwa sababu wakati utashare hizo challenge, kuna mtu pale kwa TV atakuwa like ana feel ako down. Lakini kumbe hii challenge unapitia, unapata sio wewe tu unapitia, ni watu wengi. Na pia utaenda pale utuambie how do you solve that challenge. Unaona? Tutakuwa tunasaidia jamii na hivi ndio wazungu wanataka. Mzee, najua huwezi kosa challenge kwa hii relationship.
Oh.
Kwanza venye umesema umekuwa Dubai, ka challenge lazima kakue.
Pande yangu. Sasa mimi hiyo na mimi na trust babe sana.
Ni atatuambia.
Pande hiyo na mimi pande hiyo na trust.
Okay, amkosangi ile ya unajua saa zingine umepata umekosa, saa zingine kuna ile misunderstanding. Yani hakukosangi ile challenge na as long as mko pamoja, napata tu like umeongea, umeelewana, mambo zenyewe zina flow.
Yes. Mambo ina flow yenyewe. So unapata hii unasema kukosa kuelewana. Unamaanisha aje?
Iko hiyo.
Mnakosana.
Okay, hamwezi kosa kukosana juu the moment mko pamoja kuna ile kugwaruzana, pengine nikamwingia vibaya ama pengine alitaka nifanye hivi na pengine nikastukia bado sijaifanya.
We hutaki kufanya hivyo.
So unapata like kuna ile mazungumzo, kuna ile kurushiana maneno. Yeah, sometimes haikosangi.
Haikosangi.
Eh.
Na mshaikosana by the way? Ile unapata kuna siku
Ai,
Na babe.
hamuongeleshani.
tushaikosana.
Ile tu ile unajua sasa, unajua hata mashoka, unajua hata mashoka, unajua hata
Kwanza sana. Wacha, umesema tumwachie, wacha nisikize. Amesema kwanza sana, ni kweli.
Watu hukosana ile ya serious na unajua kitambo mshikane hivi, kuna ile lazima
Mzee, wacha kufunika, wacha tusikie ukweli. Lazima mutegethano.
Kukwarusana, kukwarusana, kukwarusana.
Ile kuku.
Si unasikia hata madhano mawili, mashoka mbili.
muingiane. So hamwezi kosa kukosana, mnakosana. Saa zingine unasikia like sitaki kumuongelesha, mnakaa zile like uwe kaa zako mimi nikae zangu, but unasikia bado like I still need him, so unapata like usharudiana.
Unapata maisha bado lazima iendelee.
Yeah.
Okay, that's great. Kuna kitu ulikuwa unasema, ulikuwa unataka kutuambia muja iko sana.
Yes. Na babe, sasa na nini? Babe, tunakuwaga nini? 100 kwa 100. Ama unaweza niangusha kwa huyu cameraman?
Yeah, sometimes lakini siwezi sema iko 100 kwa 100.
Eh? Kwani niko na dosari?
Acha tuseme iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Oh, yeah, sure.
Ile tu haiko sawa lakini iko tu sawa.
Unajua hata ukienda kununua nguo Gikomba, mtu anaangaliaga, unainua nguo hivi, unaangalia, unaangalia, alafu unauliza pesa, unauliza ni pesa ngapi.
Yes. Ile inakufurahisha.
Ule mchuuzi anakuambia hiyo ninataka 200, unamwambia haidhuru, funga.
200.
So pia hata ndoa inakuwa tu na haidhuru, haikosagi hiyo.
Lazima haikosi ma challenge. Okay, tukikuja upande madamu, ulitolewa kwani na dawa ama ndio mnapanga?
Yes.
I think ndio tunapanga.
So mzee hajatoa dawa.
Unajua nimekawia sana sasa huko Ulaya, ndio nimekuja sasa. Na unajua na hiyo itakagi nini, unaona miwa, unajua miwa, unajua miwa, Miwa si unaonaka inakuwaga na viungo, kuna kiungo moja, mbili, tatu, nne, ya he.
Najua miwa. Naitwa step.
Sasa hiyo nayo inatakaga pia utaratibu yeah.
Hapa sasa ni step. So madam, maybe siku moja ataenda kwenda pale na akubai, si ndio?
Si ndio?
Lakini watoto wanne bro, na hujampelekea mali, pelekea wazazi mali wakule.
Unajua si ati sijapeleka, unajua haishagi, unajua ni mingi
Lakini amesema amekubai. Ashatoa dawa.
Unajua sisi ni Wakikuyu na huwezi nunua mtu ati umalize.
ati umununue,
Lakini
Kuna ile
hapana.
asachinja.
step by step.
Asachinja.
Hajachinja lakini ameenda mara kadhaa.
Aha.
Huyo amekubai.
Inaitagwa
Amebakisha kuchinja.
Amekosana. Ashafunguliwa ile inaitagwa kiara.
kiara, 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 kiara. Nimerusha.
Ile ya kwenda unarusha ni kama ni unaenda kurusha nini?
Nimerusha, nimerusha. Naam, nimeona pia unaelewa.
Anyway, okay.
Ningeomba tu pia niweze kuwapea nafasi kwa sababu najua nimeona mnapendana na nimeona pia kuna vitu ulikuwa unamuonyesha zako, niweze kuwapea hii nafasi muweze at least uweze kumwambia maneno matamu na yeye aweze kukuambia maneno matamu ndio ajue unampenda. At least hata dunia mzima pale wakienda kuwatch, hata wazungu wakienda kuwatch wataona yenyewe tumepea the right couple, watu ambao wanapendana.
Ni kweli.
Si ni kweli? Si ni kweli? Ama unaogopa kumwambia maneno matamu?
Wacha ni wacha
Na hiyo maneno sifai mimi kusikia, mimi nafaa niondoke niende kando kidogo.
Wacha mimi nimwanze babe. Yani hauku hata kutambua mia kwa mia. Unajua hizo property kama sikupati ningekuonyesha.
Hapana.
Ulibaya kama hajui.
Ajui.
Ogeni, ogeni, mwambie maneno matamu na umwambie ni kwa nini ulifanya hivyo.
Hajui. Icio property ngũrĩte na ngaka nginya ĩra plot.
Ehe.
Ndakuonire ndakuonire itekĩte atĩ.
Nenda.
Sini litikiria. Rĩu tondekana hihi na hihi tonaga hihi ta niĩ ta ngũgũithagia nĩ tũrĩa nũgũithagia ũngĩ.
Nga nĩ niĩ ngũgũithagia kaingĩ.
Ĩ nĩ gũtinda ũkiugaga atĩ anga ũhoro atĩ anga wa
Na naomba muongee Kiswahili ndio waweze kuelewa kitu tunasema.
Oh, ndio unashinda ukisema mambo ya Joyce, sijui ati sijui nini.
Yeah.
Sasa kwa nini wewe unanidoubt na huyo nani huyu msichana wetu?
Huyu msichana wetu si ati na kudoubt, but you're too closer.
Aje?
Si ile urafiki sasa ya baba na mtoto.
Sasa unaweza ingia kati hapo.
Hapana, siwezi ingilia kati.
Na sasa
Hapana, mi hata sija kudoubt. Hata sijaifikiria hiyo kitu. Ni vile tu saa zingine unaona ni kama ni hivyo ama si hivyo, lakini sijai kudoubt.
Ai, najua nimeanza kuona siku kadhaa, hata kama hata ndio nimekamua leo, wacha hata nije nikuonyeshe hizi property zangu, ndio at least tuongee mawili matatu, ndio hata pia hata wewe unifungukie.
Okay.
Yes.
Yes. Mko sawa?
Tuko sawa.
Kama nasikia mnataja Joyce ama ni mambo yenu hiyo. Unajua mambo yenu sifai kuyasikiza sana.
Unajua kitambo tukuje leo nikuje, unajua hata wewe ni kama ulikuwa mtumwa. Juu hata yeye muulize kama anajua hizi property.
Hakuwa anajua.
Hajui.
Sikuwa najua, I think kwa leo tumekaa hapo kwa nyumba akaniambia wacha tuende nikuonyeshe. Unajua saa zingine mzee anaendanga akiendanga. So nataka vitu zangu at least ujue niko na kaploti mahali, kaploti mahali juu mtu ajuangi ya kesho.
Na wewe mzee, mbona umekuwa ukibuy properties na huambii bibi yako?
Unajua niko mbali na yeye pia ako mbali. Kwani wewe unaamini bibi yako mia kwa mia?
Na umekuwa ukitumia nani kubuy ama ni mtu tu ulitafuta na huko?
Hata si ndugu yangu, si mtu tuko close. Unajua kuna ule rafiki wa dhati.
Ni rafiki wa dhati.
Na rafiki wa dhati hawezi akakuangusha. Hiyo ni sure bet.
Okay.
Hizi vitu zote nilimuonyesha title deeds zote ni genuine.
Okay.
Nimefanya search zote ni legit. Kama ni mtu wenu sasa ungekuta hata alikununulia hewa.
Yes. Utapata alikununulia hewa.
Unaona?
Ni ukweli, ni ukweli.
Yes, yes.
Okay, that's good. Kwa sababu umesema hivyo mzee, mimi nataka uapologize kwa bibi yako kwa sababu kulingana na venye namuona ni kama hafurahii kuona ulibuy kitu na yeye hajui. So anajiuliza mbona una trust watu wengine na mimi kama mke wako hauni trust, ama haulizi hivyo?
Si ndio hata mimi nilikuwa namuuliza tukikuja, how comes ulinunua ukajenga ikafika hapa na sisi hata hatujui.
Na pahali penye unakaa ni kwa kukomboa?
Hapana, ni mahali amenunua akajenga.
Okay, na okay, apologize mzee, kwa sababu vitu kama hizo ndizo zinafanyanga mapenzi inapungua, si ni ukweli? Unapata
Samahani, samahani, juu nimeona wewe ni kama wakuja kuharibu. Hii ilikuwa ni surprise.
Sijaharibu.
Hii ilikuwa ni surprise. Nilikuwa ni surprise mke wangu. So sasa na wewe ukija kusema ni apologize, nimekosea wapi?
Oh, ni surprise.
Kwani unakuja kubomoa boma za watu?
Hapana, hapana, haujakosea kwa sababu unajua, acha nikwambie madamu, alikuwa amekwambia ni surprise.
Ai? Ni nini?
Aliniambia tu tutoke hivi kidogo tukatembee. Sasa tumekuja na miguu tukitembea, tukitembea.
Na umeenda na umeanza kuruka boundary. Kwa nini tena unaingia sana? Na tulikupatia tu nini karuhusa juu ama ni hiyo Hiyo 25K ama ndio itafanya tena tuingie zaidi.
I'm sorry. Hapana, naomba msamaha kwa sababu ya kuingia sana.
Bana.
Unajua ni vile singetaka mtoke hapa ama wale watu wanaona nikipeana hii pesa ambao nilipewa na watu waone ni kama napea the wrong people, unaona? So lazima tuonyeshe watu ya kwamba tunapea the right people, watu ambao ni kweli wanapendana, unaona? Kwa sababu saa hii tukisema mzee, tuanze kusema ati madam amefurahia na maybe ndani yake hajafurahia, akuwe maybe ana pretend. Madam, wewe umefurahia kuonyeshwa hizo plots kama hujui, unaweza taka kuomba msamaha ama uko sawa?
Sijafurahia juu hakuniambia akijenga, na sijui kama alipokuwa anajenga ama alikoniwa ama hakukoniwa. Na unajua ukiinvolve vitu zingine bibi yako inakuanga at least better, unaona? Lakini hakuniambia, lakini pia ni vizuri aliniambia, like saizi ameniambia na nimeona.
Na amekwambia ikiwa kama surprise.
Yeah.
Ni ukweli.
Yeah.
Lakini mzee, naona ni kama ulibuy, haukutafuta murram,
Ati murram?
Ulibuy pahali kuna cotton.
Si ndio ya maana.
Ama ni juu ya kulima? Anyway, sawa sawa. Okay, ningeomba pia tuweze kuenda to the next step ile naweza kuuliza mzee. For 10 years to come, unaona kama unaweza kuwa umepeleka mwanamke wako mpaka wapi? Ama kiwango gani ya maisha?
Huyu madam wangu?
Ama ile kitu unaomba Mwenyezi Mungu akutimizie.
Una ile venye nataka saa hizi, naomba Mungu anisaidie.
Yes.
Unaona hii property?
Oh, hii property. Hii sasa hii plot.
Hii nataka nimjengee flat.
Flat.
Hiyo yake sasa. Alafu nimubadilishie. Hata wao watoto wetu, juu si unaona niko na vitu nyingi.
Nimeona.
Nataka kila mtu Kwake, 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 kwake.
akuwe kwake, kwake.
Yes.
Okay, that's good. And what about you, madam? Kwa hii 10 years to come, ni nini unaomba Mwenyezi Mungu akuwe amekufikisha kiwango gani ya maisha mkiwa pamoja na mwanaume wako?
Ningependa kuona kila mtoto wangu ako na kitu yake anaweza sema, at least niko na kitu yangu. Ama akienda maybe kutafuta na akirudi, anaingia kwake.
Okay.
Yeah.
That's good.
Na kila mtu amejiweza na amekaa vizuri.
Na mtu anakaa vizuri.
Yeah.
Hata watoto wako wanaenjoy maisha. Ni kweli?
Yeah.
By the way, kwa sababu nataka pia, sikuwa nataka nichukue muda wenu sana. Najua maybe haukuwa umemaliza kumuonyesha vitu zako na nini.
Nyingi.
Nataka pia tuweze kuingia pahali sasa, nataka nikuulize. Unampenda mwanaume wako? Unampenda mwanamke wako?
Bibi wangu nampenda sana.
Unampenda sana?
100 kwa 100.
Unaombanga Mungu akusaidie kwa miaka mingi muishi na yeye hapa duniani. Okay, kama ni kweli unampenda, mi nilikuwa nataka tufanye ka challenge, ndio at least niweze kufika kwa chief. Niende nipelekee wale pia hiyo pesa, kwa sababu ni pesa mingi sana ambayo tunapeangwa, tunakuja kwa ground. Na hii pesa ambayo nataka tupeane, lazima tufanye hiyo challenge kama vile niliweza kuambia. Na hii challenge ni rahisi, ni rahisi sana. Mko tayari kwa challenge?
Challenge sasa ya nini? Na sisi ni watu wangwana.
Okay.
Yeah.
Tukiangalia hapa duniani sana, hata wakati tunasikiza kwa redio, unasikia watu wengi wanauana sana. Na serikali ikichunguza tunapata hawa watu wamekuwa kwa ndoa. Ni ukweli?
Ni kweli.
Hebu niambie one reason mzee, kwa nini unafikiria watu wanauana sana? Kukifanya utafiti tunapata kumbe hawa watu walikuwa familia moja. Ni nini inafanya watu wauane?
Haswa sana sana ile inafanya hiyo nini sana iendelee.
Yes.
Si unasikia hata kwa swag. Swag inasema hata hawa vijana wanasema form ni kugongeana.
O, form ni kugongeana.
Form ni kugongeana.
O, kugongeana unamaanisha nini?
Kugongeana si wa, yani, hakuna ile uaminifu sana kwa ndoa. Pande zote mbili, both side.
Okay.
Hata kwa wake, kwa waume. Pia kuna ile kugongeana na kuna kugongewa. Sawa?
Okay. Aha. So unapata kama wewe sasa unagongewa. Unagongewa, anagongwa ngumi.
Hapana, na wewe kwani na wewe hayo. Na si hata wewe ni wa hiyo tu, ama wewe ni millennial ama wewe ni Gen Z?
Mimi ni millennial.
Wewe ni millennial? Na sasa mbona haujui ya kugongea hiyo form ya kugongeana na kugongewa?
Anamaanisha nini, mama?
Ningependa tuelezee pia, mimi sielewi.
Form ni kugongeana na ndio ile kitu ina trend. Na hiyo, ukitaka kama unataka kujua ati kwa nini ati mara ati kuna kuuana, kuna ndio ya cheating.
So, okay, kugongeana unamaanisha
cheating. Both party, both party, yeah, both party. Both party.
Unapata
hakuna ile 50, hakuna ile 100%. Hiyo sidanganye.
Wewe unaona ni kwa nini wale watu wanapendana ndio wanauana sana, lakini wale wanachukiana hawauani?
Hawauani, ndio unajua mtu anamwambia aende.
Juu ya watu hawatrustiani.
Do you trust your husband?
Yes.
Do you trust your woman?
100%.
Have you ever cheated your woman?
No, I can't.
Have you ever cheated your husband?
No, why?
Like serious?
Sure. I can't.
Haujawahi mcheat? For real?
Yes.
Me too. Me too.
Na sasa niulize, kama sasa wewe tuseme madam, uende upate ama wewe upate huyu anakucheat, unaweza muua?
Sasa nini? Na kitu siwezi nikaumba naweza ua kwa nini?
Na wewe unaweza ukamuua ukipata anakucheat?
Sasa mbona siwezi muua juu unajua ni kitu aliamua. So kama ameamua ni hivyo, si ni hivyo? Yeah.
Na unachukuanga simu yake?
Most of the time ile time wako huku, si umesikia amekuwa ishi huku. So sinanga ile wakati mwingi sana wa kushika simu yake.
Okay.
Yeah.
Na wewe mzee, umekuwa ukishika simu yake?
Hapana, kitu ya kwanza, simu inaitagwa mobile phone.
Mobile phone.
Number two, it is a private, it is personal. Simu yangu si ya mke, si ya Mama Joyce, si yako na yake.
Personal phone. Ako na yake by the way.
Muuliza ama nishawahi chunguza simu yake, muulize.
Asaichukua. Okay.
Yeah.
Unajua one thing, wacha nikwambie mam. Sometimes tunaambiangwa ni poa unakaa kaa unachunguza simu ya mzee. Ni poa unakaa kaa unachunguza ya nini. Kunaweza kuwa kuna ka message kako pale.
Kwani wewe ni msororaji lakini kwa nini unaingiza hizo?
Unajua kuna ka message kanaweza kuwa pale mam. Kale ka message upate kanaweza kufufunulia ile maovu inafanyikaga. Kuna ka message unaweza pata pale kakufunulia hiyo maovu. So sometimes uanga tuna advise watu tukipata couples kwa ground, tunawaambia ukikaakaa kidogo time wakati amelala, unaona wakati wenye
Ũyũ kare mathuki aratwĩra atĩa rĩu arauga atĩa? Anasema nini?
Lakini ni vizuri saa zingine mtu anachungulia chungulia.
Unachungulia chungulia kwa sababu kama saa hii unaona saa hii hii challenge nataka tufanye, mi nataka unipe simu yake na yeye anipee yake, tuone kama anakucheat, nione kama unamcheat.
Simu yangu? Simu yangu?
Tukienda tupate anakucheat, hiyo simu hatufanyi nini? Hatumpei pesa. Unaona, wewe una believe your husband anakucheat,
Don't believe ananicheat.
wewe una believe your woman anakucheat.
No, I can't.
Kama ni ukweli, leta simu yako tu confirm saa hii.
To confirm kama ana cheat.
Mimi nikipata hamcheat nawapea 10K na nitawapea hiyo 15K kama bonus ndio ikuwe 25 kama vile niliwa promise. Nipe simu yako. Kama ni ukweli haucheat, nipe simu yako. Mimi nikipata ni kweli leta yako.
Yangu? Mimi?
Madam, leta simu yako.
Ndio hii simu yangu.
Na kwani haukuni understand? Na kwani nikuulize, kwani haukunielewa? Nilikwambia this is my mobile phone. This is personal.
Is your mobile phone?
This is personal. Are you DCI?
No, I'm not a DCI.
Who are you? Who are you?
Unajua.
Mbona kwani una cheat? Juu hutaki
Hapana,
Tunataka tu tuangalie tuone
kupeana simu.
nyinyi hata kama ni hiyo tu, kama ni hiyo mambo ya 25K, si hata mimi niko na doo zangu.
kama una No.
So kama inafika hapo,
Hatukatai uko na pesa lakini unajua
Kama kuna kitu inaweza
sasa nimeona
kwani kuna kitu naficha?
ukiona nakataa na simu mama.
Kuna kitu anaficha.
nimeona ameenda beyond.
Usipeane simu.
Sio umepeana yako.
Si najua kuna kitu ninaficha hapo.
Sasa mimi personal, uwe unapana vitu personal kwa mtu.
Unajua hata akiona kitu hapo atabeba.
And as in,
Unaona juzi, wacha nikwambie, tulienda kusanitize. Tukaona mtu anakataa na simu. Unaona wakati tulichukua hiyo simu ilikuwa na kitu ilikuwa imefichwa hapo ndani.
Oh, kwa hivyo kuna kitu anaficha.
So ukiona anaficha hivi, there must be something.
Na si upeane, si mimi nimepeana yangu, si upeane simu.
Na kama anataka kuprove wrong hakuna kitu, atupe simu.
hapana, wewe Mama Joyce. Mama Joyce, hebu tufanye hivi, hebu tufunge hii mkutano, simu sipeani kwa saa hizi.
Mbona usipeane simu?
Sasa kwa nini my personal napeana?
Na kwani kuna kitu well, ni sawa.
Ama une DCI?
Na si unipea basi mimi.
Ama une DCI?
Mimi si tumempata tukiwa na wewe, si ametupata hapa. Sasa mimi nitamjuaje? Unaona vile ako stranger kwako, pia mimi ako hivyo stranger kwangu.
Ah, hapana.
Mbona hutaki kupeana simu?
My personal, my personal.
Itisha simu, mwambie akupee simu, mwambie akupatie simu.
My personal.
Leta simu iangaliwe. Kama uko sure hakuna kitu umeficha, hapana.
Hapana, hapana. Wewe bibu, tuende kwetu. Wacha tufunge hiyo mkutano.
Hakuna story na kuenda, hakuna story na kuenda.
Twende, wachana na mambo na phone.
Hakuna vile utaniambia niende tena hutaki kupeana simu yako. Kama hakuna kitu naficha, si basi unipe hiyo simu. Mimi mwenyewe nitajiangalilia.
Kwani huyu jamaa alikuwa ametumwa?
Sidhani kama ametumwa, hata ni vizuri amekuja.
Ni nini sasa?
Najua mimi like kama ulinunua shamba kama sijui, ukajenga kama sijui, lakini mimi sisemi kuna kitu naficha kwa simu.
Na sasa ni nini?
Si mpe simu basi ya confirm ama tuangalie. Wewe
Simpe yeye, wacha nikupe, si wewe ndio wangu. Shika, si yeye, yeye siwezi nikapea yeye.
ni sawa, ni sawa. Nimepewa.
Amekupea?
Kwani mimi kuna kitu naweza kunyima? Bebu yangu mimi naweza kunyima nini?
Yes. Aha. Hebu tuwekee password hapa mama. Mimi nikipata mna cheat tukubaliane. Sitoi, sipeani nini?
Ah, mambo ya cheating.
Sipeani pesa.
Mambo ya cheating na sasa hauni sisi ni wangwana. Sisi ni wangwana. Mambo ya kudanganyana hapana.
Madam, tunaanza na WhatsApp. Mzee karibia hapo. Nani umesave Sheriff?
Sheriff ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu.
Tuone. Ni karao?
Hapana. Unajiita hivyo.
Oh, naona nakuuliza kama utasuka bibi yake. So wewe ni salonist? Okay.
Yeah.
Naona namuuliza utasuka bibi yangu. Mzee, kwani umestuka?
Hapana, wewe. Wewe maliza kazi yako tu nini tufunge mkutano.
Kwani una cheat?
Anapenda kukuita majina kama gani wakati
Bebu wangu? Si bebu, bebu ni bebu.
Furahia tu Watu wangapi?
Si Baba Joyce.
Tuone babe. Anapenda kukuita babe.
Kama Baba Joyce.
Hawezi ita mtu mwingine Baba Joyce. No result found. Aha. Sweetie. Nikiangalia sweetie. Ni huyu umesave your husband?
Yes.
My husband. Okay. Aha. Jina gani ingine anapenda kukuita wakati amefurahia?
Si babe ama Baba Joyce.
Baba Joyce.
Yes.
Honey. Tuwezi angalia Baba Joyce. No result found. Tuangalie Kiss. Tuone, acha tuone Kiss inakuja wapi. Kisearch Kiss inakuja Kisii. Wewe ni Mkisii?
Hapana, ni estate inaitwa Kisii. Yeah.
Tuangalie jina gani ingine. Acha niangalie far. No result found. Kura. Chris Ryan.
Huyo ni just a friend. Usiangalie the charts.
Okay. Acha tuangalie kitu ingine tunaitanga. Sioni anything mzee. Kuna bibi mkarimu sana.
Ehe.
Nakaa mtu ambaye hawezi akacheat.
Mpe yangu waone, kwani mimi nimedanganya?
Tuangalie jina gani ingine kuja kwangu. Okay. Mi sioni kitu hapa. Naweza judge. Thank you so much for
Msafi kama pamba, eh?
Thank you.
Thank you so much for
Sasa hii ni yake.
Niweke password. Yaani mnataka kula pesa yangu. Mnataka kula pesa yangu.
Kwa nini?
Naona ni kama
Si ndio tupewe hiyo pesa tuende.
Sisi ni wangwana. Sisi ni wangwana, tupewe pesa tuende.
Anapenda kukuita majina kama gani mama?
Of course babe.
Mzee. Kumbe unasema ulikuwa Dubai.
Eh.
Hebu kama hapa tuongee. Tulia hapo kidogo. Tulia hapo.
Kwani kuna nini?
Nikuulize. Kuja kuja. Huyu msichana wako. Ulisema anaitwa nani?
Joyce.
Anaitwa Joyce.
Eh.
Akiitwa Joyce. Kuna wakati amekuwa hayuko, kwa sababu naona hapa.
Amekuwa yuko nyumbani?
Amekuwa kazi.
Eh.
Kwa sababu hapa kuna message naona. Lakini dad, you are so sweet. Na wewe ni mjanja.
Yeah? Eh?
Tulia, tulia, tulia.
Ati?
Lakini dad, you are so sweet. Na wewe ni mjanja.
Like how?
Yaani uliconvince mom ukamwambia tumekuwa Dubai na unajua tulikuwa tumerent kwetu. That's why I love you.
Oh my God. Hebu nione.
Alafu ile dili yako ya kuniambia nifike kwa nyumba.
Kwani Baba Joyce, hebu kuja.
Tulia, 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 tulia. Wachana na yeye. Tulia hapo mzee kidogo. Alafu ile dili yako dad ya venye uliniambia nitangulie kufika home alafu kuja baadaye imeingiana. Si unaona?
So you mean wamekuwa akinicheat na msichana wetu?
Walikuwa wamerent.
Walikuwa ati walikuwa wamerent wapi?
Walikuwa Kakamega.
Oh my God. Na si alikuwa anasema ako Dubai?
Babe, I'm pregnant right now. You know?
Ati pregnant like really?
Juu yako. Lakini dad, mi napenda venye huwa unanijali. Mam nilimwambia venye alinichapa nikitoka home lazima nitafanya revenge.
Jesus of Nazareth.
Na si unaona revenge imeingiana.
Like really?
Mimi siogopi hata saa hii venye ulikuwa unaniambia tunaweza muua polepole. We can do that.
Achia hapo. Ati kuniua. Eh, mpaka kuniua.
Tunaweza muua polepole.
Wanapanga kuniua.
We can do that. Na tubaki na tuishi. Kwanza hiyo nyumba analigaga nayo atajua hajui. I love you dad. I love you dad.
Kwa hivyo hata hizi plot wamenunua hapo, wamenunua na huyu msichana.
I love you dad, babe. Kuna plot wamebuy. Si umwambie akupe title.
Yaani amekuwa akinidanganya. Wamekuwa na huyo msichana.
Msichana ako huku, Ako huku sahi.
Msichana hata ako huku.
Alikuja lini?
Hajakaa like ako na kitu siku 3 hivi.
So walienda kurent Kakamega.
Walienda wakale guy.
Ukaambiwa ako Dubai.
Ati hebu rudisha hiyo message ati kuna mahali mpaka ako na mimba.
Jisomee.
Ati dad mpaka niko na mimba. Ati ile mpango tulipanga iliingiana guy. Alafu nirudi nifanye aje? Kwanza msichana wangu wenye tumezaa mimi na yeye. Sasa hiyo ni kunionyesha aje? Oh my God, sasa tufanye aje? Hebu tuende tumuulize hiyo story yote. Yaani amekuwa akinicheat all the time. Kwanza hata kwa hivyo hata hakuwa Dubai.
Endeni nyumbani.
Ameishi kunicheat. Baba Joyce, hebu kuja na huku.
We.
Ati hizi ni story gani ninaona hapa? Kwa hivyo umekuwa ukinicheat na huyo msichana wako?
Hapana.
Ulikuwa na
Enda home.
Hapana.
Na hizi message ni za nini naona hapa?
Hizo sio Ni imbo, ni message imbo.
Kwa hivyo umekuwa mkinicheat na yeye? Hakuna story na imbo, si ni namba ya Joyce.
We.
Ama tupigie huyo Joyce akuje saa hii.
Babe, achana hiyo.
Hapana, wacha kuniambia niache. Kwa hivyo hebu hizi plot umenunua, hebu nipe title.
Mama Joyce. Mama
Ah ah, hizi plot umenunua. Ah ah, usijaribu kuniambia hivyo.
Nitakupatia.
Hapana, wewe unaniambia nini?
Nitakupea.
Hapana. Hebu nipe hizo title.
Nitakupea mami. Nitakupea, haina shida. Hiyo ni ukatuni tu, hakuna kitu.
Hakuna story na ukatuni. Si naona hii namba umemsave my daughter.
Si umsomee, msomee message.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Si ndio hizi message zote ni mimi nimeandika. Si kwa hivyo hata mmekuwa Kakamega.
Nisamehe babe, na
Waacha story ya hizo ati nikusamehe. Si kwa hivyo mmekuwa mkicheat na hii mimba, si anasema sasa wewe unaenda kuzalisha mtoto wangu.
Si nyinyi wote ni wangu. Sasa Kwani-
Aje sasa? Mbona ungeenda kutafuta msichana mwingine huko nje?
Kidogo tu, Joyce ni wa nani?
Unaniambia sasa Sikatai Joyce ni wako.
Wewe ni wa nani?
Mimi ni wako.
Sasa nyinyi wote si ni wangu.
Ndio kwani unaenda kuchukua mtoto wangu?
Sasa tena inakuwa tena ni kesi.
Kwani ungetafuta mama mwingine huko nje?
Imekuwa tena ni
Eh, inaweza kuwa ni kesi juu zile message. Ama ndio maana huku unataka kupeana simu.
Vitu zangu, yaani vitu zangu.
Kwa hivyo mimi ni vitu zako na msichana wako.
Kwani ni wa nani?
Sasa ungeenda utafute mtu mwingine huko nje.
Wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani?
Mimi sikatai, lakini mbona ulienda ukachukua mbona ulienda ukachukua mtoto?
Joyce ni wa nani? Tumalize kesi.
Hapana, hakuna story na kuma.
Tumalize kesi, Wewe ni wewe ni wa nani?
Hii kesi haiishi mpaka Joyce akuje aseme hiyo. Mimi kuanzia leo sasa nitakuwa si wako. Si umeanza kulala na watoto?
Kwani Joyce ni wa nani?
Nauliza sasa umeanza kuchukuana na watoto, si ndio?
Wachana na watoto. Watoto ni wangu. Si wewe pia ni wangu.
Hakuna story na mtoto ni wako. Yaani hata hadi una aibu ukienda kuchukuana na mtoto mpaka ukamzalisha. Kwa hivyo ile wakati wote ulikuwa umesema ati uko Dubai, hakuna Dubai ulikuwa.
Mlikuwa mmepangana na huyu jamaa.
Hatukuwa, mimi hata simjui. Mimi na nikuulize, tulikuwa tumepangana.
Yaani mzee, unaenda unaoa mtoto wako Kakamega.
Hii simu ni yako ama simu ni yake? Unaweka mtoto wako kaka. Yaani hata uaibiki mbaba mkubwa hivi.
Sisi ni mali yangu.
Sikatai ni mali yako, lakini mbona ungetafuta msichana mwingine huko nje?
Sasa
Sasa ni aibu gani unataka kuniweka wewe?
We?
Sasa
Nini aibu inakaa aje unataka kuniweka? Hakuna story ya kuniambia kidogo.
Mkono ya kulia ikikata ya kushoto, kwani ni gani nitapeleka ingine polisi?
Mimi sasa itabidi niwapeleke. Juu mimi siwezi Wewe utazaje na mtoto?
Kwa nini?
Wewe una aibu.
Si ni wangu. Nyinyi yote ni mabebu zangu.
Hebu kuja tupigie huyo Joyce.
Nyinyi wote ni wangu.
Huyo Joyce hata anafaa apigiwe akuje. Juu mimi hii story hadi sielewi. Yaani hata hamuku, yaani hiyo wakati wote ulikuwa kama na naona simu yako ilikuwa inaingia. Kwa hivyo hata ulikuwa tu huku tu ukizurura zurura na msichana. Hata uaibiki wewe.
Kwani sasa Mtoto wangu.
Wewe hata unafaa uchapwe. So hata nitakuchapa wewe. Mtoto wako aje?
Mtoto wangu.
Nakuuliza, uaibiki ukizaa na mtoto wako?
Sare kusorora.
Yaani
Sare kumwezeshea, sare kumwezeshea. Juu ni kweli kama yamemwagika.
Hakuna story na kumwagika. Wewe una aibu ukizaa na msichana wako.
Unajua mimi ni president.
President wa wapi?
Kwangu.
Hapana.
Kwangu.
Hapana.
Kwangu kwani kuna mwingine?
Hapana. Sasa hii mali imefika.
Mimi ndio kinara, mimi ndio kusema.
Ah ah, ataka kwani wewe ni kinara uchukue mtoto?
Mimi ndio kusema. Yes, na kwani nani ataniuliza? Si ni mimi, si president.
Sasa hii ukiendelea hivi itakuwa police case.
Ya nini?
Si ulizaa na mtoto wako?
Sasa ni mpaka property nimemnunulia, ni sasa tuna nini?
Sasa ulimnunulia ndio uzae na yeye?
Ama
Wewe uaibiki ukichukua mtoto wako.
ama nikupe zote.
Kwanza hiyo ni kuniweka aibu sana. Unawezaje chukua msichana wako ulale na yeye?
Nikupee zote, basi, Nikupee zote.
Kwani mimi nilikuwa wapi?
Ndio basi umalize hiyo.
Hapana, hakuna story na kumaliza.
Hiyo ni uso, hiyo ni uso. Funika uso.
Hakuna story na kumaliza.
Funika uso.
Hapana, hakuna story na ni kufunika uso.
Sasa si Joyce ni wangu, si wewe ni wangu.
Hapana. Sasa wewe usikii aibu wewe. Uwaibiki.
Sisi
Uwaibiki mzee mkubwa kama wewe ukienda kuchukua mtoto, nakuuliza uwaibiki.
Aibu zetu zitakuwa na hapa na hapa.
Sasa ukaenda ukachukua, uliangalia huku kote ukakosa wanawake ukaona uchukue huyo msichana wako.
Sio ni kitu yangu. Sasa kwani wewe tunakesia na nini na mtu?
Ah, ah.
Nani? Hata polisi atatuwaita.
Haiendangi hivyo. Haiendangi hivyo.
Kitu ya mwenyewe.
Sasa atazaa mtoto anakaa aje?
Si atakaa kama mimi.
Simu.
Atakaa kama mimi.
Hebu shika hapa. Ulikuwa unazaa na nini ukifanya nini? Ih? Ih? Kwani hata uwaibiki? Ih? Ih? Ih?
We?
Uwaibiki wewe. Ih? Ih? Hebu kaa vizuri.
Hebu nikuulize, hebu nikwambie.
We?
Hebu nikwambie, Mama Joyce.
Unaniambia nini? Unaniambia nini wewe?
Hebu nikwambie.
Unaniambia nini? Na hizi makofia zako za takataka. Ih? Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Tukifanya hivyo,
Ati tukifanya nini wewe? Wewe sasa nikuulize, wewe uaibiki, uone hadi wazee venye wamekuwa. Sasa wewe nitakufanyia nini? Kama ni hizi maviatu zako chukua na utajua ujui. Chukua hizo maviatu zako na nimekwambia hivi, na wewe na huyo msichana wako mtaona venye mtafanya, utajua unijui.
Eh?
Hata hii simu leta mzee. Hii simu ni zangu. Hizi zote nimenunua.
Madamu, simu umeacha.
Hebu nipe hiyo simu zangu kwanza, leta zote.
Eh?
Kofia yangu iko wapi?
Sasa hii ni aibu gani madamu?
Hebu leta simu.
Suluhishe muongee.
Hapana, hakuna story na kuongea.
Tumsuluhishe. Wacha
Sasa huyu mtu ananiweka aibu inakaa aje? Alikuwa achaguliwe kama chairman wa kanisa. Ona zile aibu ameniweka. Si unaona zile aibu ameniweka? Eh? Si unaona hebu nipe simu yangu. Wacha niende nikatafute msichana.
Simu yako ni gani?
Simu yangu ndio hii.
Nipe mic yangu basi.
Nipe hizi masimu zake.
We? Shika simu yako we.
Okay.
Si uende uongee na bibi yako. Director. We. Hey, mzee. Si muongee bwana, msuluhishe. Eh? Hakuna haja ya kukosana mani. Hiyo familia haifai kuisha. Hiyo familia haifai kuisha bana. Familia haifai kuisha. Msuluhishe haki. Eh? Mnafaa msuluhishe.
Anawezaje sana msichana huyu? Anawezaje? Msichana kwanza ule mkubwa. Wewe ndio hizi makofia zako za takataka. Wewe nitakuchapa. Hebu niondoke. Kwanza naenda kupata huyo msichana. Utajua hamjui. Mtafute mahali ya kukaa.
Huyo msichana anakaa wapi?
Si
Mama, si ungekuja hata tuite huyu msichana tusikie kama ni ukweli. Unaishi wapi wewe? Unaishi wapi?
Mimi na huyu anakaa kwa hii plot, mimi nakaa ile plot.
Babe, nisamehe.
Hakuna story na kukusamehea.
Nisamehe tu, nisamehe tu na hata wachana na hii story.
Hapana.
Vaa viatu, vaa viatu.
Tulindanganya ulienda Dubai.
Vaa viatu.
Kwa hivyo hata si Dubai ulikuwa.
Vaa viatu.
Ulikuwa umeenda kupeleka msichana wako Kakamega.
Nakusamehea aje?
Huyu ni msororaji, huyu ni wa kutuharibia boma.
Ah, sasa huyo msichana tupeleke wapi?
Huyu ni wa kutuharibia boma.
Huyo mtoto tutapeleka wapi?
Unaweza pigia huyu msichana simu tusikie.
Ni wetu. Kwani ni wa nani mtoto? Si Joyce ni wetu. Si wewe ni wangu. Sasa ni nini?
Hakuna story ati na nini. Wewe na huyo msichana mnatafuta kwa kuenda. Kwanza huyo atajua leo ajui.
Wapi? Tumekosea nini?
Ama tupigie huyo msichana simu akuje.
Hebu mpigie.
Wachana na Joyce, si yako busy.
Hapana, acha kuniambia ako busy.
Wachana na yeye.
Oh, hutaki ujulikane zile maovu mlifanya, si ndio?
Wachana na Joyce.
Nampigia leo.
Wachana na yeye.
Mnakaa na msichana nyumba moja ama anakaa kwake?
Ndio maana hata alisema msichana atoke kwa nyumba aende akakae kwa hiyo nyumba ingine, sijui amekuwa kubwa, sijui nyumba nini, sijui nini.
Nisamehe.
Ndio huyu nampigia. Acha akuje.
Sasa unastuka nini wewe?
Hello, Joyce. Hebu kuja hapa nje na uharakishe. Eh, ni mama. Kuja. Acha akuje.
Sasa sababu nakwambia tumalize hiyo maneno na unisamehe.
Hakuna story na kumaliza.
Sasa
Sasa wewe hebu ona ile aibu umeniweka.
Si wewe ni wangu. Si yeye ni wangu.
Unaenda kuzaa na msichana unaniambia ati ni wangu.
Si ni wako.
Si ungetafuta mama mwingine huko nje.
Mimi yote si ni wangu.
Hakuna story ya kuniambia mimi ni wako.
Mimi si wa wewe si wangu.
Sasa unawezaje enda kuzaa na msichana unaniambia unanikulia mdomo hapa?
Joyce si Joyce si wangu.
Joyce ni kusema nini? Ungeenda kutafuta mtu mwingine huko nje, hata una adabu kikula mtoto wewe.
Oh.
Una adabu kilena na mtoto?
Mama, tuende pale, tuende pale. Tumngojee pale. Twendeni pale. Lazima tujue ukweli siku ya leo.
Usijaribu kuniambia story ya kukusa. Kwanza nitakuchalaza, utakula kofi ingine. Wewe usijaribu kuniambia kitu.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Lift your head, let the joy run through.